Serikali itaondoa vizuizi vya barabara katika sehemu kadhaa nchini kuanzia tarehe 1 Novemba na kuongeza doria za polisi katika vituo 27 vya mpakani. Hayo yalibainishwa na Waziri wa Usalama wa Taifa Profesa Kithure Kindiki alipofika mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu ushirikiano wa maeneo. Waziri ambaye pia alihojiwa na kamati ya Bunge la Taifa kuhusu utawala na usalama wa taifa kuhusu yanayofungamana na usalama, miongoni mwao ni tatizo la wakimbizi, utoaji wa vyeti vya usafiri. Aliwaarifu wabunge kwamba makubaliano ama makabiliano katika mpaka wa kaunti za Kericho na Kisumu yalichochewa kisiasa.
Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki leo alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu utawala na usalama wa kitaifa pamoja na kamati ya utangamano wa kikanda. Akijibu maswali kuhusu usalama ikiwemo hali ya wakimbizi nchini, Kindiki alifichua kuwa serikali imebadili mbinu za kukabiliana na vitisho vya usalama.
We are eventually going to get rid of all roadblocks of whatever nature by 1st of November. Last month, or actually early this month, the president directed that within 90 days, we must remove all roadblocks and replace them with patrols and other ways of achieving the security intentions that roadblocks do play.
Kadhalika alisema mapigano yaliyoshuhudiwa katika mpaka ya Kericho na Kisumu yalichochewa kisiasa.
The recent wave of attacks, according to the intelligence we have, was caused by politics.
Aidha, Kindiki alisema tayari kundi la maafisa wa usalama likiongozwa na mratibu wa eneo la Nyanza limezuru katika eneo hilo kurejesha hali ya utulivu kufuatia mauaji ya watu wawili na watu wengine 9 wakijeruhiwa.
We have arrested 4 suspects who have been colluding with the butchers in the area which the MP has said.
Kuhusu usalama katika maeneo ambayo yametangazwa kwenye gazeti la serikali kuwa hatari.
We have been able to recover in excess of 200 firearms voluntarily surrendered. We have deliberately delayed a forceful disarmament for strategic reasons, but we will get there because we believe there are many more illegal arms in the hands of unauthorized people in that area.
Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki ameapa kukabiliana na ufisadi katika jumba la Nyayo House ambapo imebainika kuwa maafisa wanaofanya kazi hapo wanatatiza huduma kwa Wakenya. Abdiaziz Hashim, Darubini.